Refresh.
But on the other side tupo na Whozu. Turn Me On inasogea sana mzee, yani imeenda. Tunaona hadi sasa hivi kuna remix ambazo zinakuja. Of course tuliona kupitia Instagram ulipost ukiwa studio pamoja na producer Moko. Tutegemee hizi remix zitatoka lini labda?
Nakwambia ni nyimbo ambayo ni favorite song kwa kila mtu. Mtu akisikia kwa sikio la kwanza anakuwa anaipenda. Kuna melody ambazo zinakaa kichwani hazikutoki. Kwa hata Moko alipoisikia ile nyimbo aliipenda, ndio maana unaona aliamua kufanya remix, akaimba kwa style yake yeye. Lakini kufika kwenye bridge akarudia bridge yangu mimi. Yale ni mapenzi ya wimbo wangu wa Turn Me On. So shout out kwa Mocco Genius, shout out kwa S2 Keys pia, na kuna remix kama mbili. Kuna remix pia ya Baraka the Prince amefanya pia kwenye Turn Me On. Kwa hiyo mimi nitaangalia ninaanza kutoka ipi. Kwa hiyo yote hayo ni mapenzi ya wasanii wenzangu na watu ambao wako kwenye industry wameamua kunisupport na kuipenda nyimbo. Yeah.
Okay, by the way, congratulations are in order kwako baada ya kufungua duka lako, la nguo. And of course ni jambo zuri sana kuona kwamba ukiachana na muziki kuna sehemu nyingine ambayo pia una invest kwa sababu maisha hayaeleweki mzee. Kesho kesho kutwa mambo yamegeuka. Lakini mimi ningependa kufahamu hii idea ya kufungua duka la nguo, inspiration kubwa imetoka kwa kaka yako kwa sababu naye tutafahamu ana biashara kama hiyo, au imekuwa ni moja kati ya plans ambazo ulikuwa nazo since way back?
Mimi naamini katika utafutaji. Naamini kila mtu kwenye maisha anakula kwa jasho lake. Ingawa kwenye maisha yangu niliamua mziki uwe ndo namba moja. Huu mziki ndo umenipa biashara hii. Sijui umenielewa. Binadamu hutaki kuridhika na kitu kimoja. Sometimes inabidi ujaribu vitu vingi. Kwa hiyo mimi biashara nilikuwa naipenda na ninapenda biashara, na isitoshe mimi ni Mchaga. Nimetokea Uchagani. Tangu nasoma najua kutafuta, najua nini, yani na hasira ya kutafuta hela. Kwa hiyo naweza nikasema pia nimekuwa inspired na ndugu zangu, kaka zangu Frank Knows na Fred Vunjabei, pia mimi kuingia kwenye biashara kwa sababu wao wamenitangulia kama miaka 5 nafikiri kwenye hii biashara. So huu muziki nilipoingia kwenye management ya Too Much Money, nilipo signing fee, nilipo signing ile fee, mimi ndio hela ndo niliamua niilete tu kwenye biashara kuliko niitumie tu kwenye starehe na nini. Nikaona sio sawa, maybe nijaribu kuwekeza kwenye kitu ambacho kinaweza kikasaidia kikazalisha zaidi na zaidi na zaidi, na mimi nikajengeneza maisha yangu kiujumla. Mimi na ndugu zangu wananitegemea na wazazi wangu pia wananiangalia kwa jicho la tatu. So lazima pia uwe na vision, lazima uwe ujue unataka nini.
Hivi, alafu hivi Whozu kuingia Too Much Money ilikuwa rahisi kwa sababu kaka yuko pale, au kuna vigezo ambavyo walizingatia mpaka kuamua kukusign wewe?
Sidhani kama ilikuwa rahisi sababu ile Too Much Money imeundwa na watu watatu. Unajua kuna yani origin ya Too Much Money ipo China. Kwa hiyo kwa huku Bongo ndo wapo wawakilishi pia, partners ambao ni Frank Knows na Fred Vunjabei, lakini the origin ipo China. Kwa hiyo na aliyeko China ni mkuu anaitwa Fon Sayu. Haikuwa rahisi, lakini wao walipenda kazi zangu na jitihada zangu, na mimi nilionyesha ninahitaji uhitaji wa kuwa na management. So nilituma pia maombi na wao nilipeleka kazi zangu wakazisikiliza, so wakaamua niwe msanii wa kwanza kusainiwa ndani ya Too Much Money. Lakini Too Much Money haidili na wasanii tu, nafikiri mwaka huu ndo wataanza kuweka project zao wazi, ma models, ma stage za show kukodisha na nini vitu mbalimbali. Na pia kuna wasanii kama watatu ambao tayari wameshasainiwa.
Lakini mimi leo nataka nijue kitu kimoja. Hivi ukisikia hizi story kwamba Whozu siku hizi anavimba sana, anaringa, anajiona like, ameshafika. I'm very sure hizi story na wewe pia umeshakutana nazo. Mtu kama huyu unaweza ukamjibu nini ukimsikia anaongea hivi?
Naamini kwenye mabadiliko yote lazima kuwe kuna changamoto, na usipokuwa mtu wa kukubali changamoto basi huwezi ukafikia mafanikio. Kwa hiyo mtu anaweza kaona umebadilika, labda siku hizi uko una manage, umepata management sawa, maybe sometimes sasa hivi wewe una duka na nini, ukaanza kuonekana labda unavimba. Lakini mimi sina cha kuvimba kwa sababu naringia nini? Kwa sababu maisha yenyewe haya na mimi ndo hawa nalia kwa mashabiki zangu na waomba wanisupport kila siku. Mimi huyu huyu ndo nimekaa dukani natafuta hela kwa ajili ya maisha yangu na kuendeleza maisha yangu. Sasa kwa nini nivimbe na mringia? Ni nini cha kuvimba? Kwa sababu ukimvimbia shabiki au ukimvimbia mtu anayekusupport, mwisho wa siku ataacha kukusupport na utakuwa usapotiwi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hizo ni changamoto kutokana na taswira za watu wanavyokuwa wananiona, lakini haiko hivyo na mimi siko hivyo. Lakini kama kuna mtu ambaye nimemkwaza au nimemkosea, anaona nimemkosea mimi, Leo naomba radhi hapa kwenye media. Mimi siko hivyo, mimi niko poa na kila mtu.
Alafu I must ask, kuna story ambazo zinaendelea sasa hivi baada ya kuona movements zako zinazidi kukua, unazidi kupiga hatua kwenye maisha yako. Wapo wanaodai kwamba Tunda sasa hivi atakuwa anateleza tu, anakuchuna tu pesa, as you know. Wengi hawachukulii kama ni mtu ambaye yuko sincere na wewe, especially ikija kwenye upande wa mahusiano. What do you have to say about this?
Msijaji kitabu kwa nje tu. Sometimes huwa mnakifungua na mnakisoma pia. Kama huwezi kukifungua na kukisoma, bora ukiache tu kama kilivyo. Kiangalie wewe kiache. Kwa hiyo wanakuwa wanamuongelea hivyo tofauti tofauti, lakini sidhani kama mimi inanipa shida kwa sababu mimi ndo ninayemjua na mimi naye sometimes huwa muda mwingi niko naye. Na nampongeza sana kwa sababu huu mwaka ni mwaka ambao aliplan kufanya vitu vingi. Ni mwaka ambao pia ameplan kuingia kwenye biashara. Ni mimi tu nimemtangulia kuingia kwenye biashara, lakini pia naye ana plan zake za biashara. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo na leo ndo ninasema kwa mara ya kwanza. Na yeye ameingia kwenye biashara, nafikiri ameingia kwenye biashara ya chakula. Kwa sababu hata Tunda ukimfuatilia kwenye post zake za Snapchat, kwenye Instagram, kwenye Insta story, everywhere, huwa anapenda sana kupost vyakula kwa sababu anapenda sana kupika na anajua kupika. So ameona aingie huko kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo yeye atakuwa na biashara zake na ataendelea na umodo wake na shughuli nyingine ambazo anazifanya. Na mimi pia kwa upande wangu nitaendelea na muziki wangu na biashara yangu ya duka la nguo na kuuza nguo. Kwa kila mtu atapambana kwa kila mtu atakula kwa jasho lake.
Refresh.